So huyo ni mchekeshaji Eric Omondi kutoka nchini Kenya ambaye yuko site katika shughuli za kukamilisha nyumba ya mama watoto watatu ambaye alionekana kwenye video mtandaoni akichapwa na mwanamme kwa madai ya kwamba aliiba unga wa ngano. Aliiba mfuko wa unga wa ngano. Kwa hiyo alikuwa anachapwa kichapo cha mbwa kwa sababu ya kosa la kuiba unga wa ngano. Na Eric Omondi alipoona video hiyo akaguswa sana na akaamua kumsaidia yule mama, akaungana na timu yake ya online, wakamchangia kiasi cha pesa, wakamnunulia mahali ambapo ni hapo hapo mahali wanamjengea nyumba. Kwa hiyo kama wanavyosema, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Kwa hiyo ile shari ya huyu mama ya kile kitendo kutandikwa, kupata hadhara, mbele ya hadhara kuchapwa kwa makosa ya kuwa yeye aliiba unga wa ngano. Kwa hiyo imegeuka kuwa kama matunda kwake, imekuwa heri. Kwa hiyo Eric Omondi ndio huyo amebeba mtoto wa huyo mama na wako katika maeneo ambapo yule mama anajengewa nyumba. Kwa hiyo yani Mungu ni wa maajabu sana. Mungu anaweza kukuletea shari na shari ikawa ni heri. Hata sijui niseme nini, yani Mwenyezi Mungu anaweza akakufanya, akakubadilisha bila we mwenyewe kuelewa. Yani Mungu anapanga peke yake, Mungu ana maajabu yake yeye peke yake. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, huyo mama alitandikwa mtandaoni kwa madai kwamba aliiba unga wa ngano, mfuko wa unga wa ngano. Kwa hiyo una maoni gani wewe? Niandikie maoni yako hapo kwenye comment section.